Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na chuma cha Mjerumani, tunazungumza vitu vingi sana, vitu ambavyo viko trending kwa hivi sasa. Ukipita katika mitandao ya kijamii huko utaona vina trend, sisi tunaviweka hapa mezani, tunakuwa tunavijadili. Pointi ya msingi ni kuwa karibu nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa za magari original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hizi rangi bwana ni za aina mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard Putty na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Wewe kama ni fundi wa magari, unapaka rangi magari, unamiliki garage, unataka rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi ichague KP Auto Color. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Na tembelea Instagram account yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Chuma bwana, namba 6 ndo wanaizungumza na linatajwa jina la Fred Ngoma. Usajili wa aina gani? Kwanza ndo namba 6 mwenyewe
Fredi kama ni kweli Yanga wanataka kumsajili Fredi Ngoma, Fredi Ngoma mzima switch. Nimemfuatilia bwana mdogo yule Fredi Ngoma, moja kati ya viungo bora sana wa ulinzi eneo la chini. Kama Yanga watafanikiwa, watakuwa wamepata mtu sahihi sana. Fredi Ngoma hiyo anakuja kupokezana na Duke Abuya. Hatari hiyo, Duke Abuya Mkenya. Kwa wanapokuja kutengeneza combination yao pale, Fredi Ngoma, kama kweli Yanga watamsajili Fredi Ngoma pale, ni mchezaji yani ni mchezaji ambaye mwenye sifa zote, ni mchezaji ambaye ninavyomuona mie hana changamoto ya uzoefu kimataifa. Fredi Ngoma, Fredi Ngoma, kwa sababu kumbuka Simba tangu ameondoka Ngoma hajampata Ngoma kama yule. Yule Fabrice Luamba Ngoma sijamuona mpaka leo Lunyasi.
Fabrice
Nakwambia maana Fabrice Luamba Ngoma Alassane Kante wala kusita wale. Nakwambia Fabrice Luamba Ngoma Alassane Kante wako 8. Yeye peke yake. Namuona Fredi Ngoma yule. Ni mtu kama atakuja kuclick na hali yake ikikaa sawa, adaptation yake. She, narudia tena. Hii Yanga usichukulie poa. Nakwambia usichukulie poa Yanga Africans. Nawaambia mtakuja kunikumbuka baadaye. Niliwahi kuwaambia iko siku haya Mandinga used haya, Mandinga used mtakuja kufaulishwa. Umeona mbele kumetokea boko kule? She, mimi nikisema chuma mzigo lazima uclick. Mimi nimemuona Fredi Ngoma. Narudia tena, nazungumza kwa heshima na kwa tahadhari kubwa sana. Kama adaptation yake ikiwa wow, tutatafutana pangao ya jamii. Nakwambia.
Anaweza kuja kuanza moja kwa moja dabi.
Why not? Anakuja kuanza. Anakuja kuanza, lakini ni jukumu la kocha kama ataona kwamba aingie Duke Abuya, pengine akapokelewe Duke Abuya, wao hakuna shida, kwa sababu lazima pingili ya mgongo ianze pale. Ikishaanza pingili ya mgongo ile, lazima naye apate kitu. Anapoingia ni kama una harmonize kikosi ndani ya mechi. Una harmonize kikosi ndani ya mechi. Unaelewa vizuri? Anatoka bwana Mzambia MVP wa Zambia, anaingia Max, au Max anaanza anaingia MVP. Hatari hiyo. Kuna uchebe kule mbele. Lakini kubwa katika yote ni anaitwa Dr. Peter Shalulile. Yule anahitaji maongezi mengi. Watanzania ili wapate burudani wana kila sababu ya kumwombea Dr. Peter Shalulile mazingira ya mkubali asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Nawaambia ni kweli. Wasipoangalia atakuwa top scorer.
Lakini mara nyingi tunaona soka letu tunasema ni kivyetu vyetu, kwenye dabi wanacheza wachezaji ambao pengine walitumika msimu uliopita kutokana na uzoefu wa mechi kama hizo.
Siamini kama ni kweli. Kuna dabi hapa ambayo Yanga ilicheza hapa, ameanza Azizi Andambwile. Uongo kweli? Si alizima ngao ya jamii, nini kilitokea? Azizi Andambwile akazima ile mechi. Kwa hiyo ni mazoea ya uchambuzi wa kizamani, sio kwangu mimi. Babu, mchezaji bora mechi yote mpe anawasha. Mchezaji yoyote mpe mechi. Lamine Yamal sio kachukua ndoo. Si ndio mara yake ya kwanza kucheza kombe la dunia? Tusemeje na hapo, mnasemaje?
Kangwanda,
Omo. Si hao wageni hawa. Sawa Kangwanda, Albert Kangwanda sawa.
Pressure ya dabi yetu bado hawajaifahamu vizuri.
Kuna pressure gani? Acheni uongo, hakuna pressure aina yoyote. Kuna pressure gani? Hakuna pressure aina yoyote hapa. Ni wewe tu kama hujaendelea katika mazingira ya kucheza mpira. Lakini kama umeendelea mazingira ya kucheza mpira, Azizi mechi yake ya kwanza katushona hapa. Uongo kweli?
Aziz Ki, mechi ya kwanza free kick haina mbambamba, unabisha hiyo.
Kumbuka.
Mechi ya kwanza kamkanga mtu Bernard Morrison, mechi ya kwanza kamshona mtu mkuki wa sumu, unakumbuka? Sasa kumbe nini? Mchezaji anayejua anajua tu, tuache uongo. Huyu ambaye amefeli amefeli, ila kuna adaptation period ya muda mrefu na mfupi. Kama unajua utamwona mtu anavyochukua mali, anavyoachia mpira na hivyo, kila kitu nakiona. Huyu jamaa na kitu. Huyu jamaa na kitu. Unashangaa mechi ya pili kawaka. Lakini mchezaji kama mchezaji fresh kabisa, wanatofautiana adaptation. Kuna mchezaji anaweza akaja mechi ya kwanza akakuonyesha kitu kabisa. Unaona vizuri, lakini akawa na muda wa kuja kuscore zaidi. Ndio kake na Shem. Lakini Shem mechi ya kwanza tu. BMW3 mechi ya kwanza kamkanga mtu. Unaelewa vizuri? Elie Mpanzu mechi ya kwanza Kagera Sugar kawaka. Libasegei alikuwa afungi mwanzo, lakini moto wake uliuona. Yaani alikuwa afungi Libasegei, lakini kukutana naye shughuli unayo. Uongo kweli? Sasa ndo mpaka leo hii. Yaani mchezaji ambaye Simba wakimuinua kwenye benchi, unasema kazini kuna kazi, ni Libasegei. Ila hahitaji kumungunya maneno. We Libase, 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 Libasegei. We yule hatari.
Ana uhatari kuliko Chama.
Sana sana. Chama sasa hivi ndio ushaenda. Chama namheshimu kama mchezaji mkubwa sana. Chama namheshimu kama mchezaji mkubwa sana. Lakini Chama nao wanacheza tu kwa akili, sio nguvu sana kama zamani. Alikuwa anatumia maarifa na nguvu, lakini sio zile, ila akili kwa kubwa. Nao anatumia akili lakini nguvu imepungua. Unaelewa vizuri? Nguvu imepungua, lakini mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao tumewahi kuwa nao. Mimi siwezi kukuandamine kama mfanya kitu bora, ila mchekea mchekea mpeche mpeche na kushona.
Chuma huyu namba 6 anaweza kuja kuhukumiwa pengine kwa ile standard ambayo aliseti Khalid Aucho, kwa sababu tumeona baada ya kuondoka Khalid Aucho eneo la namba 6 kama Yanga wamekuwa kistruggle sana.
Na ukiangalia bado hata wakati Dr. Khalid Aucho alikuwepo kama 6, alikuwa anafanya kazi nzuri sana, ambacho kana kifanya ni timing. Naye sio aggressive, ila ni timing yake. Ukweli ni kwamba bado Yanga imekuwa ikihasa kumpata 6 kweli, ambaye ana uwezo bora wa kuweza kufanya kazi sana. Licha hao ambao walikuwepo wamepambana kwa ubora wao, lakini bado, na ndio maana Yanga ameingia sokoni kumtafuta namba 6. Sio kwa bahati mbaya, maana kuna mhitaji kiungo namba 6 ambaye atakuja ima sometimes kucheza na Duke Abuya au Duke Abuya aanze, kwa sababu kuna mashindano mengi. Lazima wewe na kikosi kipana. Yanga alikuwa hawana kikosi kipana msimu ulioisha. Unaelewa vizuri? Lakini wengi walikuwa wanacheza kwa jihadi kwamba tunapambania timu. Lakini kiuhalisia Yanga walikuwa hawana kikosi kipana. Huo ndio uhalisia.
Tumeona taarifa nyingine pia tetesi kwamba anahitajika beki wakati pale Young Africans. Kwenye eneo hilo nadhani Yanga wanahitaji.
Yes, ni kweli Yanga wanahitaji katika eneo hilo kuja kuongeza nguvu na uzoefu na ukubwa, kwa maana ya kwamba kuja kumpata beki kiongozi. Siku Jobu amefeli, Baka anacheza na beki mwingine ambaye kutoka nje, si ndio? Unaona kabisa kuna kila sababu. Ziko mechi ambazo unaona kabisa kwamba Mwamnyeto deserve kuendelea kucheza ndani ya Young Africans, lakini ili kuwa na kikosi kipana, kuwa na watu sahihi katika eneo la defenders, hasa eneo la kati, sio jambo baya. Haimaanishi kuja huyo mwingine hawa wengine wamefeli, hapana. Mpaka dakika hii Yanga ndio timu pekee ambayo ina defenders bora kuliko timu yoyote nchini Tanzania mpaka dakika hii. Na ndio maana katika msimu uliomalizika Yanga ameruhusu goli chache kuliko mabeki wote. Maana yake bado ni bora, na makosa yale yale, lakini bado ni bora. Unaelewa vizuri? Yeah.
Tumeona trending ya kwenye mazoezi jana, leo wanapata ushindi wa goli 7-7, lakini pengine tunaweza kusema kwa timu ambazo sio daraja lao. Hii inaonyesha tafsiri ya kwamba inaonyesha tafsiri gani kwenye pre-season yao na kocha kile ambacho wakitaka pengine.
Yeah, kwa utaratibu wa pre-season kuna mechi ambazo unatakiwa uanze za normal, easy to difficult. Ndicho ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Kwa hiyo zile mechi hata kama unashinda goli 200, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo kocha anaviangalia. Cha kwanza, wachezaji wapi ambao wamekuja, hao wanakuwa na chemistry na wachezaji wa zamani. Unaelewa vizuri? Hao wanakuwa na coordination ya timu kwa ujumla anachoangalia. Unaelewa vizuri? Yaani sawa, timu haina mpira, wanakabaje kama hawana mpira? Unajua kuna tofauti kati ya kucheza nini kwa nini ile mechi ya indoor match. Lakini mnapocheza na mpinzani mwingine kuna namna ambavyo kocha anaangalia, sawa, huyu beki mpya anayekuja ana combination gani kati yake na Jobu? Unaelewa vizuri eh? Huyu kiungo Kangwanda ana ubora gani wa kucheza kiungo namba 8 akicheza namba 10 Allan Okello. Wanaelewana vipi? Kwa easy to difficult ndio hizi mechi. Kwa itafika time watacheza mechi nyingine za kawaida ambazo za kuwafanya waanze kuhaso. Ni mechi za kitaalamu. Sio mechi za kishabiki, ni mechi za kitaalamu.
Kwa hiyo ukileta ushabiki wako unasema amemfunga mbovu, lakini sawa, ni mechi za kitaalamu ndani, ni mechi za pre-season. Yeah.
Chuma cha Mjerumani, mara ya mwisho wakati tunazungumza hapa kuhusu Makosa mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye msimu uliopita, mojawapo ilikuwa ni ile adhabu ya walopigwa Young Africans kuvalia nje.
Na mimi, eh?
Umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza hapo Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, akizungumza kuhusu kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, tetesi za usajili, tulikuwa tunazungumza pia uzinduzi wa jezi, na pia tumezungumza mambo mbalimbali kuhusu kanuni kuelekea msimu unaofuata. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa kama hizi, kwa ajili ya kupata update kama hizi, kwa ajili ya kupata exclusive kama hizi. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paints. Hapo utapata rangi aina ya metallic, 2K, NC, hardener, standard, tina na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Pia wana mix rangi, yani wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanachanganya pale, inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. KP Auto Color wanakukaribisha sana kama unamiliki garage au wewe mpaka rangi magari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako ionekane nzuri, ionekane bora kabisa, basi wachague KP Auto Color. Unahitaji rangi bora original kwa ajili ya gari yako ambayo itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, primer, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi.